Tambua sasa hivi ni kipindi cha uchaguzi, joto ni kubwa, na bahati nzuri leo tumekutana hapa kamati ya mkoa na kamati ya wilaya. Mwenyekiti, mimi nikuhakikishie ukalale usingizi, Ubungo itabaki salama. Hakuna atakaye kusumbua kuja hapa kusuluhisha migogoro wakati sisi tupo. Uchaguzi ni zoezi kama zoezi lingine. Kama ulikuwa kiongozi umefanya kazi yako, kazi yako itakubeba. Hukufanya, hukufanya. Kama ulikuwa diwani, hukufanya, hukufanya. Tunachagua kutokana na uwezo, tunachagua kwa sababu ya uadilifu, tunachagua kwa sababu umeamua kuitumikia nchi yetu. Bahati nzuri taarifa ziko kila mahali. Natambua kila mtu anakuambia Ubungo pale pako hivi, Ubungo anaenda kugombea fulani. Wewe gombea, ni haki yako, lakini gombea usikivuruge chama, gombea usiharibu sisi. Kwa mwenyekiti, mimi kama kamisa wilaya ya Ubungo, mezani kwako utapata taarifa ya kila mwana CCM anapolala, anapooga, anapoamkia. Tutapekua kila mtu, hatutapata watu wa hovyo hovyo, sio Ubungo hii. Tutakuletea mtu jinsi alivyo na sivyo anavyojionyesha yeye. Chama kitachagua mtu kutokana na taarifa zake. Kwa sisi tuko kazini, na ndio maana mimi sijawa na muda wa kupoteza, niko hapa kuhakikisha kwamba tuna uchaguzi mbele yetu, ni lazima tukafanye kazi. Huwezi ukakaa unalala unasema nina siku 14 za kupumzika. Nani akufanyie kazi wakati wewe unapumzika kusubiri siku 14? Mheshimiwa Rais halali, mimi kwa nini niende nikalale? Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tukuhakikishie kwamba Ubungo itakuwa salama. Kama kuna makundi, hamna kundi litakalobaki salama. Na mimi mwenyekiti sina kundi wala sina sababu ya kundi, na wala asithubutu mtu yoyote saa yoyote, uwe mbunge, uwe mwenyekiti wa wilaya, uwe katibu wa wilaya, kutaka kuniingiza kwenye kundi lako, usithubutu. Kwanza nitakutaja mchana kweupe. Sina kifua, sina aibu, sina hisani. Ukinishirikisha jambo lako kwamba mbunge afanye kazi, wewe afanye kazi, wewe ndio tumekupa cheo cha kupanga nani anafanya kazi Kibamba, kwamba mwenyekiti wa wilaya anataka kugombea, umemzuia, si akagombee? Kwani akitaka kugombea si yeye? Msihangaike kuniletea taarifa. Kama anataka kugombea, pata utaratibu ulio kwa wanachama wa kugombea. Kama unataka diwani ukamtoe mahali, nenda mchana. Utaenda usiku, utapigwa jiwe, tutaanza kuhangaika kwamba umevamiwa, kumbe umeenda kwa upuuzi wako wa kutafuta kura usiku. Tutakukamata, unapita usiku uko na wajumbe na vibahasha vyako, tutakuweka ndani. Mimi hata ukinipigia mwenyekiti kwamba mtoe diwani, kama ni mtoa rushwa, ni mtoa rushwa tu. Tusije tukafanya michezo kukivuruga Chama cha Mapinduzi. Unataka uongozi, toka mchana kweupe tukuone ili tukujue. Unataka uongozi, acha kusingizia wenzako, acha kuwatengenezea ajali, acha kuwatengenezea fitna. Tunataka kiongozi ambaye unajiamini, simama. Kama kweli ni kiongozi, sema ukweli tukujue. Lakini usiende ukafika kule unawatengenezea watu ajali. Lakini watumishi wangu mwenyekiti, hakuna atakayeenda kuingia kwenye mchakato kuvuruga chama chako. Awe ni mkurugenzi, awe ni nani, abaki kufanya kazi yake ya kitaaluma. Sisi chama kibaki kinafanya kazi yake na serikali itafanya kazi yake, na mimi mkuu wako wa wilaya sitashiriki kwenye uchafu wowote, kwenye mkakati wowote wa kuvuruga Chama cha Mapinduzi. Nitasimama kwenye haki, katiba inataka nini, kanuni zinataka nini, tusonge mbele na chama chetu.